Paulo anasema nimeuzwa chini ya sheria. Mstari wa 17 anasema sio mimi ila ni nafsi inayotenda. Unatamani kuenenda katika nchi ya baraka lakini uenendi. Kwa nini? Kuna remote na kucontrol. Unakumbuka ile remote yako nyumbani, wewe ndio unaicontrol TV. Kwa hiyo hapa kuna watu kila mkikanyaga mahali mnakontroliwa. Umebeba mimba inakontrol ile mimba. Juzi kuna dada aliniambia hapa amebeba mimba, ameenda kupima akaambiwa na mimba. Kurudi tena akaambiwa mimba hamna. Juzi alikuja hapa nafikiri kwa Jumatano. Sasa mimba imeenda wapi? Ngoja tutaomba hapa leo. Kama una ugonjwa, daktari amekupima, nitakuombea, nitakwambia rudi kacheki. Utarudi hakuna ugonjwa. So sema basi amina kama unaamini. Leo narudisha kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema fire! Sema fire! Namba 5, nafsi ikifungwa hili jambo linatokea pia. Kuota ndoto za kutisha. Kuota unakimbizwa na watu waliokufa au nyoka. Kuota unafanya mapenzi na watu na watu unaowafahamu au wafahamu. Kuota ndoto za watu waliokufa. Unaota fulani aliyekufa miaka kadhaa anakutokea. Juzi kuna dada akanitumia message, sijui ni jana sijui lini, kwa sababu wiki nimepata simu nyingi mikoani, sijajua nani anagawa hizi namba. Hata leo tukija na mke wangu napigiwa simu kwenye Dar, mkoa Dar. Mtu ananisumbua, nina mtoto wangu yuko Morogoro, unanifahamu? Sikufahamu. Nimepewa namba zako, nimezungusha mtoto kila sehemu, nimeambiwa nifikishe kwako. Nikamwambia amfikishe kwangu, mnamfikisha kwa aliyeniita, na akifika hapa lazima atafunguliwa. Wewe uliyekuja leo lazima utafunguliwa. Piga kelele, sema lazima nitafunguliwa. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Unaota watu waliokufa. Wakati mwingine unashangaa mtu amekufa hivi karibuni, unashangaa usiku umelala anakugongea mlango. Unasikia mtu anasema jana nilimuota marehemu akinigongea mlango, nilimuota yule mdogo wangu akinigongea mlango, nilimuota fulani akinigongea mlango, nimeota fulani amekuja mpaka kitandani tunazungumza. Sasa wewe umelala, mwili huu umelala, lakini mtu wako wa ndani halali, yeye anakutana na huyo mtu aliyekufa. Maana huwa mtu afi, mtu akifa kama amekufa kwenye maagano, kama amechukuliwa misukule, kama ameuawa, maana yake hafi, anaenda kutumiwa tena kuja kuunganishwa na familia ili kuua familia. Nataka niseme kama kuna mtu amekufa kwenu, hatuna uhusiano na watu waliokufa. Mungu wetu ni Mungu aliyo hai. Leo nakutenganisha na roho ya mizimu. Ndio maana kuna boma zingine vifo havikatiki. Kwa nini havikatiki? Kuna watu waliouawa sio kusudi la Mungu, wanatumika mahali, ni misukule mahali. Kwa hiyo kila baada ya, ndio maana tunasemaga tunakataa ile 40, inaitwa 40. Tunakataa nini? Ile nini? Inaitwa ng'ombe wa nini, ambao wanachinja watu kwa ajili ya mtu aliyekufa, waangalie vitu vya familia. Tunakataaga ile ibada, ile huwa ni ibada. Unapofanya ile ibada unasaidia madhabahu ya watu waliokufa, mizimu, ambaye kila mtu amekufa kwenye mizimu, kupita kwenye hiyo ibada kutawala familia. Ndio maana kuna boma zingine kila mara wanakufa, na Wakristo wengi wamesema wameokoka. Ukikuta wanavyosakamizwa nyama, Mungu saidia. Niliambiwa kwamba siku moja kuna wachungaji wanasakamia, wanakalia, wanakula, wanasema hamna shida. Na siku hizi walivyo wajanja, wanasema siku hizi bana sisi Wakristo hatuna shida, tunachanganyika. Ni ujanja. Ni ujanja. Ndio maana turuhusu hata Mkristo kuchangia pesa. Changia pesa zingine zote, lakini sio hiyo. Unafufua ibada za wafu. Ni sawa na hawa watu ambao wanakwenda kuwaombea marehemu kaburini kila baada ya mwaka tu. Nisikatai kaburi la wenzetu waliotangulia kutengeneza ni sawa, tuwatunze, lakini sio kwenda kuwapigia magoti na kufanya ibada. Mungu anasema, Yesu akasema Mungu wetu ni Mungu walio hai. Zaburi Daudi anasema wafu hawatakuabudu, waliokufa hawatakuabudu, ila sisi tulio hai ndio tutakayemwabudu Bwana. Hata kama ulikuwa unampenda, hata kama ni mumeo, kama anakutokea kwenye ndoto, kata, watakuchukua na hawana huruma. Sema leo wataniweza Bwana. Sema fire. Sema fire. Kwa watu unafanya mapenzi na watu usiowafahamu, hii ni hatari kwa wale mabinti ambao hamjaolewa na wale vijana ambao hamjaoa. Unajikuta unafanya mapenzi mara kwa mara, maana unafanya mapenzi na jini mahaba, na wanakuoa kwenye ulimwengu wa roho. Na hili jini mahaba ni baya sana kama unaota ndoto hizi, kwa sababu lina wivu. Ni kama tu mimi nina mke wangu alafu ana mume wake, alafu aanze kutoka nje ya ndoa, inaumizaga sana. Sasa unapomilikiwa na jini kwenye ulimwengu wa roho, alafu baadaye unatafuta kufanya vile, anakumiliki. Kuna dada moja alimilikiwa na hilo jini mpaka akawa anampa pesa.
Akafika sehemu anatokea kimwili kabisa. Unaota usiku kuna headsam amekuja, kuna kijana amekuja, kuna kumbe sio kijana. Ni roho. Kama hujaolewa na unaota ndoto kama hizi, kuolewa kwako ni shida. Na kama uko kwenye ndoa unaota ndoto kama hizi, ndoa yako itakuwa kwenye faraka. Chunguza tu, hamtakuwa na amani na mume. Chunguza tu. Na hili jini lina wivu, inaweza ikafuga mpaka na uchumi. Uchumi kabisa ikakata. Kwa sababu anataka kukumiliki kama yeye, akufaidi kama yeye. Na sio wanawake tu, hata wanaume wanaota. Sema leo, nafsi yangu iliyounganishwa na jini mahaba kwa njia ya ndoto aniachie leo. Yaani una watoto wamemaliza chuo, unaota uko la 4. Alafu unamuota yule mwalimu wa kipindi kile. Alafu unamuota mwalimu anakuambia chap chap, alafu uko kwenye darasa la mtihani. Kuna mwingine unaota uko kwenye darasa la mtihani. Unaota mwalimu anapita, alafu unatetemeka, mwalimu huyo, mwalimu huyo, mwalimu. Kwenye ndoto hivyo, mwalimu huyo. Alafu mwalimu anasema chap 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 chap. Leteni kwenye, unashangaa kwenye ile karatasi unakosea majibu au unajua majibu, unashindwa kujibu maana mwalimu anakuharakisha. Au kwenye ndoto unaota wewe uko kwenye maisha lakini uko unaanza la kwanza. Au unakuta unasoma uko la kwanza au la tano au la sita, lakini unaota madarasa ya nyuma. Hii ni ishara ulimwengu wa roho inakuambia. Kwa mfano unafanya mitihani ambaye unakosa majibu kwenye ndoto, ulimwengu wa roho inakuambia nafsi yako imefungwa, hivyo kuna vitu vizito vitakutokea, utakosa majibu. Lakini mtu akasema nimeota. Unaota uko unafanya mitihani darasani, alafu unacheza rede na wale watoto wako wa zamani, alafu unaanguka au unafeli kwenye mtihani. Ishara ulimwengu wa roho sio darasa lile. Ulimwengu wa roho inakuambia maisha yako kuna kufeli. Umeshafelishwa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Wao watu wanaoota ndoto kama hizi, angalia tuchunguze hata watoto wako. Mtoto anaweza akawa anapenda kusoma sana, anapenda sana. Na watu wanaopigwaga nafsi zao ni watu wenye hatima kubwa. Unakuta binti au kijana anapenda kusoma, akitoka nyumbani ana hamu ya kukimbia shuleni, akifika shuleni anasinzia. Akifika shuleni, kuna wengine mwalimu akiingia anashtuka. Akishtuka haelewi kinachoendelea. Kuna mwingine unakuta analala. Kuna mwingine saa wengine wanasoma darasani anaendaenda uchooni ovyo ovyo. Hata kanisani si unajua wapo eh? Si unajua kanisani wapo eh? Unajua yuko na tunahubiri kanisani, kuna mtu yani kama anawashawashwa kwenye kiti, hata saa ya maombi anatoka anaenda uani. Anaenda uani, sio kuna kitu anaenda kuchukua, anaenda anasimama hivi. Narudi. Nachungulia. Kama vile yani kama kuna kitu huyo mtu amefungwa. Sio yeye, anahitaji neema. Sema fire. Sema fire. Kuota huko chooni sasa inategemea choo yenyewe, kwa sababu unaweza ukaota, kuna vyoo vya kisasa siku hizi zimekuja. Unaweza ukaota huko kwenye choo nzuri, halafu maji ni meupe, hizi za kukalia. Maana yake ni ulimwengu unakuambia kuna mambo yatakunyokea. Na wakati ukiwa kwenye ile choo labda unaisaidia, ulimwengu unakuambia kuna mambo yatakunyokea muda sio mrefu. Sasa inabidi ufahamu, maana sio kila ndoto za kuota chooni ni kwamba ni mbaya. Unaweza ukaota lakini kwenye ile choo unaenda, lakini viatu ulivyo navyo vinakanyaga kanyaga vile mikojo vile maji. Ulimwengu wa roho inakuambia kuna jambo unaloliendea limeshakoseshwa mwelekeo, hutafikia. Hutafikia hilo jambo. Nisikilize vizuri, usipige makofi. Kuna jambo liko mbele yako utalibarikiwa. Sababu unakanyaga kanyaga ile mikojo alafu inakugusa kwenye malapa, maana yake umeshanajinziwa. Kuna jambo unaliendea limeshaharibiwa. Au unaota huko kwenye choo lakini kichafu, maana yake ulimwengu unakuambia maisha yako yameshaharibiwa. Umenuka mbele. Sema fire. Sema fire. Wale mnaojenga nyumba, unakuta nyumba kina kinyesi. Kumbe usiku wamekuja wakaweka. Wewe unaona kinyesi kama kinyesi. Na si ajabu ukafagia ukasema, ah, kumbe tayari wamenajisi. Nafsi imefungwa. Mume wake akienda kazini hapati kibali. Mtoto wake akienda kutafuta kazi hapati kibali. Sema leo moto unawaka eti. Mungu anasema moto unawaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema fire. Sema fire. Kwa uko chooni unafagia au kulala mchana bila sababu. Unakuta mtu kila saa yeye, aha. Akienda kwenye sherehe akikaa tu pete. Akija kanisani akikaa pete. Yaani unakuta mtu analala mpaka dende inatoka. Mpaka kwenye msiba watu wanajua, yeye akikaa tu hivi unashangaa.
Sana lala na haumwi. Hii ni tatizo la nafsi. Si ajabu usiku anatumikishwa. Mwambie mwenzako unalalaga, unasinziaga. Na wengine kwenye maombi, ikifika saa ya kuomba unasema, nataka leo kuomba, nataka kuomba leo, nataka kuomba leo. Ikifika saa ya kuomba nasikia moto na kuna kawimbo kanajitokeza. Ikifika ile saa anaingia kwenye kuomba. Baba katika jina neema ndichikaiza sufuria neema mama neema mwanangu shindwa shetani. Mwingine anashangaa anasema Baba katika jina la Yesu shetani karibu tulinde. Shindwa shetani. Hujui kuona hiyo kitu? Yaani mtu anaomba mpaka unakuta anamuita shetani amsaidie. Sasa shindwa shetani, shindwa. Hii ni nafsi imefanyaje? Nataka ukiingia kwenye maombi uwe fire. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho inafunguka mpaka unasikia moto unawaka ndani yako, mpaka unasikia radi zinapiga kwenye ulimwengu wa roho. Naandaa leo mashujaa ambao nafsi zao zitaachiliwa. Wakiomba anga inafunguka, wakiomba uzito unatoka kwenye anga. Sema fire, sema fire, sema fire.